Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote ambaye atafuata dini isiyokuwa ya Uislamu, maisha yake akaishi maisha ya porojo, maisha ambayo hayaendani sambamba na utaratibu wa Kiislamu, falan yukbala minhu, mtu huyo na dini yake hiyo na hayo maisha yake anayoishi kinyume na Uislamu hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya mwisho atakuwa ni katika watu waliopata hasara. Ndugu zangu, wewe kuitwa Muislamu sema alhamdulillah. Jifakharishe ukiwa msikitini, jifakharishe ukiwa nyumbani kwako, jifakharishe ukiwa ofisini kwako kwa neema ya Uislamu, neema bora sana, dini ya Mtume Muhammad, dini ya manabii waliomtangulia Nabii Muhammad. Kwa hivyo huyu ni mchungaji kabisa kabisa kabisa. Wewe ukiona Uislamu wa nini, wenzio wanaona wataupata lini? Wewe ukiuchezea, wenzio wanaona watautumikia vipi? Mchungaji huyu jina lake anaitwa la kwanza Christopher Dominic. Mchungaji Christopher Dominic alikuwa mchungaji wa kanisa la Pentekosti jijini Dar es Salaam. Pentekosti jijini Dar es Salaam. Kwa hiari yake mwenyewe, namna alivyopelekea mpaka kasilimu, atasema yeye kwa nini kasilimu? Kashikiwa upanga je, kama wanavyodai wengine kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, dini ya vitisho, dini haikusimama isipokuwa kwa upanga? Hapana. Uislamu ni dini iliyosimama kwa mahaba, kwa huruma, kwa hekima, kwa busara, kwa upole alivyokuwa navyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi vigezo ndio vimefanya Waislamu watu wakaupenda Uislamu na wakaingia katika dini ya Uislamu afwajan, makundi kwa makundi. Yeye atasema, je, katishiwa upanga, mkuki? Je, kakatwa hata na kiwembe, kachomwa na sindano kwamba lazima awe Muislamu? Tumesema sasa hivi jina lake anaitwa Abubakar na amesilimu. Naomba nimpe dakika 5 kwa ajili ya kujielezea. Tufanye subra, mwisho wewe mwenyewe utaona, kwa sababu mambo yake yamevurugikiwa. Alikuwa anaishi katika nyumba ya kanisa pale pale kanisani, na kasilimu hapa Dodoma alipokuja kwenye mkutano wa wachungaji.
Katika mengi nilionayo nitazungumza yale ambayo yamenifanya mimi leo kuingia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina rafiki wa Kiislamu aliyenishawishi kuingia kwenye Uislamu, wala sina mtu yoyote aliyenifuata nyumbani kuniambia niingie kwenye Uislamu wala kunifundisha Uislamu. Ila Uislamu nimejifunza mwenyewe kupitia Bible ambayo nilikuwa nikiongoza kanisani mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze machache tu katika yale ambayo natamani kuyasema hapa kwenu. Kabla sijawa mchungaji, mimi nilikuwa ni muumini wa kawaida, nilikuwa sana ni mpenzi wa praise and worship, ni mpenzi wa kusifu na kuabudu kanisani, ni mpenzi wa upigaji wa vyombo vya muziki kanisani, lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni kusomea nini? Uchungaji. Na neema hiyo niliipata, nimesoma vyuo viwili, nimesoma Sanjaranda hapo Itigi na nimesoma Tazengwa ambayo iko Nzega. Lakini nikiwa niko kule nasoma Bible, yale yote ambayo nilikuwa nikiyafahamu kipindi bado sijaijua Biblia, niliona utofauti mkubwa sana nikiwa kule. Na leo nitatangaza rasmi na kusema mchungaji yeyote unayemuona leo analichunga kanisa na ametoka chuo cha Biblia, basi anawadanganya waumini wa Kikristo. Lakini Uislamu anaujua kabisa dhahiri uko ndani ya nini? Ya Bible. Baada ya kutoka huko nilikuwa na mambo mengi ya kujiuliza, lakini swali kubwa lilikuwa ni kweli ukweli nimeufahamu, natokaje huko? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza kwa kila mtu. Lakini neema nilikuwa bado sijaipata, lakini ukweli nimeshaufanyaje? Nimeshaupata. Na mambo yaliyonisukuma kuuelewa Uislamu kwa haraka ni mambo mawili tu kwa faida ya haraka haraka. Leo hii Wakristo wengi walioko kanisani wanajua kabisa Ukristo umeletwa na Yesu, au Yesu ndio mwanzilishi wa nini? Wa Ukristo. Lakini haya yote si kweli. Biblia inasema Katika Kutoka, ukisoma Kumbukumbu la Torati kule mwisho, Biblia inasema Yesu amekuja kuitimiza Torati ya nani? Ya Musa. Maana yake ukisoma ile Torati ya Musa, wale Wayahudi kipindi kile walikuwa wakiabudu katika nyumba inayoitwa sinagogi. Na Yesu aliingia katika nyumba inayoitwa nini? Sinagogi. Tafasiri ya sinagogi, ndugu zangu Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi. Na enzi hizo walikuwa wanaisoma Torati ya nani? Ya Musa. Na Yesu mwenyewe aliingia humo. Shida iliyoletwa mpaka Ukristo unakuja kuanza ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12, baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 10 na ngapi? Na mmoja. Wale ndio walikuja kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Ukristo. Ukisoma Yohana 14, haya maneno ndio yanakizaazaa sana. Leo hii tembea kwa Wakristo wote, akikupa jibu ya hili swali ambalo mimi nalo kuambia, huyu mtu atakuwa kweli anaijua Biblia, lakini kama hajakupa maana yake haijui Biblia vizuri. Yohana 14 yale maneno anasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enzi hizo anataka kuondoka sasa, anawaaga ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Ajenda ya kwanza, Yesu sio nani? Sio Mungu. Lakini anaendelea kusema yanipasa niondoke ili nikawaandalie makao. Lakini kuna maswali mengi wanafunzi wanamuuliza Yesu, watu wacha na nani? Biblia inasema Yesu anasema yanipasa niondoke, maana yuko ajaye nyuma yangu, naye ni Roho wa nini? Wa kweli. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo anakuja na ajenda za Roho Mtakatifu. Na huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Makanisa yote yametokana na mtu anaitwa Paulo. Sasa Roho wa kweli ni nani? Hapa ndio utapata kizaazaa kikubwa sana. Huwezi kumpata Roho wa kweli vizuri mpaka Mungu akupe neema ya kuisoma Biblia na uijue. Mimi niliendelea kuchambua na kuendelea kujua Biblia. Kuna baadhi ya vitabu vimetolewa, kimoja Barnaba na vitabu vingine ambao ndio vinazungumzia habari ya Mtume Muhammad. Ukisoma Isaya, Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni, pakatiwa nini? Mabano. Kule Arabuni atoki Paulo, atoki Petro, atoki nani? Ni nani huyu mtu? Watu wameficha. Watu wamefanyaje? Wameficha. Lakini ni nani aliyetabiriwa na Yesu? Ukisoma vitabu ambavyo leo hii Wakristo hawana kwenye Biblia, wanao wachungaji ndio wanaovisoma. Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni. Naye Roho wa kweli ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na ndio maana Biblia ukiisoma vizuri, nyumba za ibada ziko mbili. Nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anawafundisha watu Torati. Na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu. Na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine. Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyadhibitisha, nilijitazama mimi mwenyewe na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako? Maswali mengi yakawa yananipa nakosa majibu. Kilichotokea, nikawa naendelea kuwepo kanisani. Siku ambapo nimepangwa kuja kuhubiri mkutano wa Injili hapa Dodoma, zile sauti zikawa zinaniingia, zinaniingia, zinaniingia. Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunaaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi, sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi. Nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza. Na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa. Lakini kushangaa kwao mimi kulikuwa hakunipi tabu. Kilichonisababisha mimi hata leo ningekuwa nimeondoka katika uso wa dunia, ningekuwa nimekufa katika Uislamu. Baada ya hapo nilivyotoka na ule mkutano nilivyoahirisha, maswali mengi yakaingia kwa wachungaji wengi.
Nilivyorudi Dar es Salaam Jumapili sikuenda kanisani, na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu siku za nyuma zilizopita hapa. Na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu, ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili tu, endapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikawaambia nahitaji nielewe mambo mawili. Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani? Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia, wewe tunabidi tukuombee. Maana yake kuna vishawishi tayari Waislamu wameingiza ndani ya moyo wako. Nikamwambia sina hata ndugu wa Kiislamu alioniingiza ushawishi kwangu, ila kilichonifanya mimi ni ukweli. Tukalumbana pale, lakini kukawa hakuna majibu ya aina yoyote. Mpaka tunamaliza vikao vyetu na mpaka naondoka, wanajua huyu mtu sio mwenzetu tena. Lakini nataka niseme nini ndugu zangu Waislamu? Wewe Muislamu una neema uliyezaliwa katika dini ya Uislamu. Nikiwa niko kule kipindi hicho, na ndio maana kilichonisababisha leo kusimama na kuyaongea haya, nimeumizwa sana na makundi ya watu wengi sana wakimiminika kwenda kwenye kitu kinachoitwa huduma na maombezi, na asilimia kubwa ya hili kundi wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu, na wengi wetu ni wamama zetu na wake zetu ambao wako katika dini ya Kiislamu. Baba leo uko hapa hujui mama yuko wapi. Amechukuliwa na jamaa na rafiki wamekwenda kule. Amekwenda kule, nataka niwape sababu ambazo leo makanisa wanajaza watu. Ogopa makanisa yale unakuta kuna chakula kiko pale. Ogopa sana ya makanisa. Ogopa sana kanisa unaolikuta baada ya ibada mnapita buffet, mnachukua chakula, mnarudi mnakula, mnarudi kwenye ibada. Ogopa sana. Yaani kile chakula ndugu yangu Muislamu ukasubutu kwa kila, yaani wewe na Ukristo utakuwa ni pete na kidole. Akili yako itakuwa inasukumwa kila muda wewe kwenda wapi? Kwenye maombi na maombezi. Utahisi ni nini kimeniingia, kumbe kuna maagano uliyoyaingiza ndani ya mwilini wako pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Lakini angalia leo makanisani kinachofanyika. Wanakwenda mama zetu, wake zetu. Unasikia kile kipindi cha wageni waliokuja kutembelea kanisani, wanasimamishwa, wanaoangaliwa wale sio wale wa Kristo, wanaangaliwa wale Waislamu. Amekuja Tausi, amekuja Maimuna, amekuja Amina. Baada ya ibada mnaambiwa mchungaji anataka kuongea na ninyi. Yule mtu hataachwa salama, atapewa vitu vya kuja navyo nyumbani kama zawadi na shukrani. Yeye akijua amepewa nini? Zawadi. Anakuja na mchele nyumbani. Hivi hamjawahi kuona makanisani kumbe, yani kule mbele wanapaita madhabahuni kuna matunda, mavyakula mengi yamejaa. Viroba vingi vimejaa. Si wengi mmeona kwenye TV? Sasa vile wanapewa watu kama hao. Na wakishapewa wakija navyo nyumbani, anayetafutwa ni yule baba wa Kiislamu mwenye nia kali. Kwa hayo ndio yanayofanyika leo. Lakini watu wanaacha mambo muhimu, wanaacha dini ya kweli na dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiacha, wanakimbilia kwenye vitu ambavyo si vya kweli vya kupotosha ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimesilimu sikuwafuata Waislamu, nimesilimu kuufuata Uislamu. Ninaomba kwenu kwa uchache wenu mliokuwepo hapa, naomba cha kwanza kutoka kwenu nipate dua zenu kutoka kwangu. Naombeni mniombee dua yenu, Mwenyezi Mungu aninusuru na kila changamoto ninayokutana nayo na kila mtihani ninaokutana nayo. Kwenye maombi yenu na dua yenu, na imani nitanusurika na nitaendelea kusimama imara na nitaendelea kuhubiri Uislamu, kuwakomboa wale Wakristo ambao nimewaacha kule, ambao leo hii neema bado hawajaiona. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana.
Alikuwa anatueleza namna ambavyo ameona kwa nini awe Muislamu, Biblia ilivyotengeneza udanganyifu. Tulipata shida sana miaka ya 80 kuyafundisha haya.
Bali wengine walifikia mahala wakasema tunahitaji kugusa vitabu vya Kikristo. Lakini mwisho wake matunda ndo haya mnayoyaona leo. Hawa wanakuja kufanya definition ya yale tuliyoyasema. Mimi nataka niwape kitu kidogo, na nataka nimkumbushe mchungaji, na nataka niwape kitu ambacho mtajifunza. Ukristo, Wakristo, wanatheolojia wa Kikristo walipotaka kuwafanya watu waache dini ya asili ya Uislamu na kupandikiza imani mpya ya Ukristo iliyokuja baada ya miaka 47 tangu Bwana Yesu ameondoka duniani, walichofanya kwanza ni kuifanyia modification Biblia. Biblia imetengenezwa kwa sura ambayo inamfanya leo ndo aonekane Mkristo yupo. Na waliotengeneza kwanza unatakiwa ujue ni wajuzi, wasomi kweli kweli, sio watu ambao elimu yao ya ovyo ovyo, wasomi. Angalia Biblia. Biblia ukisoma katika Marko 1:14-15 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akihubiri akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Manake Bwana Yesu alikuwa anafundisha maneno ya Mungu yanayoitwa Injili. Ina maana tunapozungumzia kitabu cha Mungu alichokuja nacho Yesu kinaitwa Injili. Kwa hiyo Injili ni maneno ya Mungu aliyoleta duniani kupitia kinywa cha nani? Cha Yesu. Kama unavyoiona Qur'ani ni maneno ya Mungu aliyoleta kupitia kinywa cha nani? Muhammad. Kama unavyoona Torati ni maneno ya Mungu aliyoshusha kupitia kinywa cha nani? Musa. Kama unavyoona Zaburi, maneno ya Mungu aliyoshusha kwa kinywa cha nani? Daudi. Hivyo ndivyo ilivyokuja Injili. Sijui ninaeleweka? Lakini ukisoma Biblia, Injili ziko nne. Biblia ina injili ngapi? Kuna Injili ya Mathayo, kuna Injili ya Luka, kuna Injili ya Yohana na kuna Injili ya Marko. Injili ya Mathayo ina sura 28. Injili ya Yohana ina sura 21. Injili ya Luka ina sura 24. Injili ya Marko ina sura 14. Injili ya Mungu kwa Yesu ni ipi? Yenye sura 16, yenye sura 21, yenye sura 24 au yenye sura 28? Ipi? Kwa sababu Qur'ani ni moja tu, ina sura 114, juzuu 30, aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,373. Ukiukuta msaafu Marekani uko hivyo, ukiukuta msaafu Uingereza uko hivyo, ukiukuta msaafu Uarabuni uko hivyo, ukiukuta msaafu China uko hivyo. Lakini Biblia inatofautiana injili zake. Maana yake kama injili ya Mathayo ina sura 28 na injili ya Marko ina sura 16, maana yake kuna damage ya sura 10 hapo katikati na mbili hazipo. Hizi sura 12 Marko kazipeleka wapi na kwa nini hazipo, na zimetolewa kwenye Biblia kwa maslahi ya nani?
Sallu ala nabi.
Sasa nataka nikupe kitu cha elimu, na mchungaji nataka nikuongezee kitu. Mimi mwana theolojia nimesoma kidogo historia ya dini sana, alhamdulillah. Ukisoma Biblia, maisha ya Yesu anatajwa maeneo manne au matano. Ukisoma Luka 1:26-35, nitazisoma ziko kichwani. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza akifadhaika moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama umepata neema kutoka kwa Mungu, nawe utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na atarithi kiti cha enzi cha ufalme wa Daudi baba yake. Hiyo ni Luka 1:26-35. Maanake hapa Mungu kwa mujibu wa Biblia anamtuma Gabrieli kumpa taarifa ya Mariamu kufanya nini? Kupata mtoto, kwamba hii ni utabiri, atazaa mtoto wa Kiume. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Tunahama hapo, tunakwenda 2:5-6 Luka hiyo hiyo. Hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hii siku ya kwanza baada ya mimba hapa kazaliwa siku ya kwanza. Biblia inataja maisha ya Yesu siku ya kwanza ya kuzaliwa. Tunahama hapo, tunakwenda 2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Yesu anatajwa maisha yake akiwa na siku ngapi? 8. Luka 2:41-45. Tunahama tena. Na wazazi wake walikuwa kila mwaka wana desturi ya kupanda kwenda Yerusalemu, na walipotimiza siku ikawa katika kurudi kwao, baada ya siku 3 wakagundua kwamba hawanaye yule mtoto Yesu, naye ilikuwa umepata umri wake miaka 12. Wakawa wakimtafuta kwa ndugu zao na jamaa zao hata wasimuone. Wakaamua kurudi tena Yerusalemu. Walipofika hekaluni walimkuta Yesu yuko katikati ya waandishi na Mafarisayo akiwauliza maswali na kujibu maswali yao, kwa vile ana ufahamu mkubwa katika kuyajua mambo. Hapa ana umri wa miaka mingapi? 12. Ina maana Biblia inataja Yesu alipopatikana mimba, inataja alipozaliwa ambayo ni siku ya kwanza. Baada ya siku ya kwanza Biblia inataja na miaka 10 na ngapi? Ya siku ya 8 anatahiriwa, siku ya 8 anatajwa na miaka 12. Kutoka siku 8 mpaka miaka 12 ni miaka mingapi hiyo? 12. Biblia haisemi Yesu alikuwa anafanya nini. Kutoka miaka 12 ukienda Luka 2:31, hata alipotimia miaka 30 Yesu alionekana anahubiri Injili kwa hekima na busara kubwa. Miaka mingapi? 30. Kutoka miaka 12 mpaka 30 ni miaka mingapi? 18. 18 mpaka 30 na ile 12, jumla ya miaka 30. Biblia haisemi Bwana Yesu tangu ana umri wa mwaka mmoja mpaka na miaka 30 alifanya nini, haisemi. Inasema kuanzia 30 mpaka 33 anapaa mbinguni. Swali linakuja, haya maisha ya miaka 30 na maisha miaka mitatu yaliyomo ndani ya Biblia, yepi yana uongofu? Yaani mtu aliyehubiri kwa miaka 33, uweke mafundisho ya miaka mitatu, uache mafundisho ya miaka 30, unawaongoza unawapoteza? Mchungaji, hawa wanaongozwa wanapotezwa. Ndio maana Biblia leo watafiti wataalamu wanasema imefanywa modification mara 1000. Mara 1000 mabadiliko yamefanywa ndani ya Biblia mara 1000. Kwa hiyo watu kama hawa wanapoingia kwenye Uislamu, sisi ni jukumu letu kumshukuru Mungu sana. Vitu viwili nimejifunza kwa mchungaji mstaafu, Mchungaji Abubakar. Cha kwanza, good speaker. Good speaker. Nataka nikukumbusheni, Wakristo wanautumia sana mtaji wa mwalimu wa madrasa anayesilimu. Yaani mtu anayejua kusema, kusoma alamtara, hata kama haisomi kwa ufaswaha, madhari anaonekana ana lafidhi za Kiarabu, yaani huyo huwa ni mtaji wa kuritadisha. Mtawashangaa sana kama Abubakari hatuwezi kumtumia katika Uislamu, kwa sababu siku zote shoka lifanye kazi lazima lipate mpini unaitwa mti.